Nchi ya Japani ni miongoni mwa mataifa yaliyowaondoa wanafunzi wake nchini China mara baada ya kuzuka kwa mlipuko wa virusi vya Novel Corona, hatua ambayo balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki amesema ni hatari kwa taifa kama Tanzania kutokana na sababu za kisayansi na za kimazingira ya ugonjwa huo. Balozi ametoa kauli hiyo akiwa nchini China wakati akitoa rai kwa wanafunzi wa Kitanzania waliopo masomoni nchini China kuendelea kuwa watulivu na kutopuuza hatua zinazochukuliwa za kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa huo.
Nchi ya Japani ilikuwa na wanafunzi pale Wuhan na wote walikuwa wazima, hakuna aliyeugua. Lakini lile zoezi la evacuation lilivyoendeshwa, somehow bila makusudio yoyote, baadhi yao wale wanafunzi waliipata virusi vya corona, na matokeo yake wakaambukiza wenzao wengine watano ambao walisafiri nao kurudi nyumbani. Wamefika kule Japani. Sasa matokeo yake idadi ya wagonjwa wa corona walioko Japani imeongezeka. Kwenye nchi zetu sisi za Afrika lazima tuwe makini sana kuhakikisha tunachukua kila aina ya hatua ya ugonjwa huu hauji kwenye bara letu. Tuhakikishe kwamba tunawalinda watu wengi zaidi walioko huko kwa kuhakikisha kama tuna take advantage ya miundombinu iliyoko hapa, ya huduma zilizoko hapa, kuwaangalia watu wetu. Lakini pale itapofika mahala tathmini imefanyika inaonyesha tunaweza kufanya hili zoezi kwa uhakika na kitaalam, kwa usalama. Mimi naamini serikali yetu ni sikivu, itachukua hatua zile ambazo zinazingatia maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wetu, na waombeni sana muwe na subira, na waombeni sana muendelee na utaratibu wa kuchukua tahadhari.
Aidha, balozi ameeleza changamoto zinazowakabili wanafunzi hao na namna walivyozitatua.
Serikali imechukua hatua ya kuhakikisha kama protectors kwa ajili yenu zinawafikia. Tumeshawatumieni masks za kutosha, tumetuma disinfectant na tutaendelea kusaidia pale ambapo pana mapungufu.
Hata hivyo, kauli hiyo ya Balozi Kairuki imeendana na maazimio ya kikao cha wazazi na walezi wanaosomesha watoto wao nchini China kupitia Global Education Link kilichofanyika mwishoni mwa wiki hii, kwani nao walitoa rai kwa serikali kuandaa mazingira thabiti kabla ya kuwarudisha wanafunzi hao nchini.
Pengine kupata hiyo ndege ya connection mpaka kufika hapa itapatikana, lakini swali kubwa nalojiuliza ni kwamba huyo mtoto atakapotoka nje ya mazingira ya chuo akaenda mpaka airport, hao watu wanaokutana nao huko njiani na watu watakaopanda nao ndani ya ndege mpaka aje afike hapa, usalama wa hao watu ukoje? Are we not exposing that child more kuliko akikaa ndani ya campus? Na tuelewe tatizo lingine kubwa ni kwamba kama mlivyosema, huu ugonjwa ukikuingia symptoms zake zinakuja kutokeza 14 days after. Sasa kama mtoto yuko salama ndani ya chuo, akatoka ndani ya chuo akapanda ndege akaja akashuka hapa Dar es Salaam, ndani ya ndege amepata maambukizi, yule mtoto akifika nyumbani kwako pale, zile hagi utakazompa hujamuona miaka miwili na wadogo zake na nani, usalama wa familia uko wapi? Kwa hiyo ndugu, mimi nafikiri ni tatizo ndio, lakini tulitizame kwa mapana, tujaribu kupunguza riski kadri itakavyowezekana kule kule waliko, tukitarajia kwamba Mungu atasaidia, hili litapita na mambo yetu yataenda salama.